Shule ya upili ya wasichana ya Kisima imepata sura mpya kufuatia ujenzi wa bweni uliofadhiliwa na serikali ya taifa kwa ushirikiano na afisi ya mwakilishi wanawake bungeni wa kaunti hiyo. Wadau wa elimu katika eneo hilo wanasema mradi huo utapiga jeki juhudi za kufanikisha elimu ya mtoto wa kike ambayo imesalia nyuma miongoni mwa jamii za wafugaji.
Wazazi, walimu na wadau wa elimu walikongamana katika shule ya ufunguzi wa bweni ambalo linatarajiwa kuleta afueni kwa wanafunzi. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Rose Losike alikiri kwamba msongamano wa wanafunzi umekuwa kikwazo kikubwa katika juhudi za utoaji elimu bora.
Previously, we had students sleeping in classes because we didn't have a dormitory, and it was hard for them to even bathe. There was no bathroom, there were no toilets, and they were really squeezed. So with the new dormitory, it has been easy for us because we have the ablution area there, and we have enough space for their privacy. Congestion was affecting the students' performance.
Mwakilishi wanawake bungeni wa kaunti hiyo Pauline Lenguris ana matumaini kwamba hatua hiyo itapunguza athari za tamaduni potovu zikiwemo ndoa za mapema na ukeketaji, maoni yaliyoungwa mkono na viongozi wengine wa kaunti hiyo.
It helps us to keep the girls in schools. If they are there for the entire term permanently in school, it is definitely a plus for us with issues of early marriages and school dropouts, pregnancies in school. It really helps us a lot, and this is something that we will continue to do in most of our schools.
Kumshukuru sana Rais wetu William Samoei Ruto kwa sababu aliweza kusikia ombi langu na tuliweza kupata bweni hili limeisha, na sasa wanafunzi wako ndani. Nimeona wanafunzi wetu wamefurahi sana, walimu pamoja na board, na hii inaweza kusaidia wasichana wetu to ease the congestion kwa dormitory, na pia wasichana wetu waweze kulala vizuri na kusoma vizuri.
Bweni hilo lina uwezo wa kusitiri wanafunzi zaidi ya 300. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Joshua Joel.